Habari, mimi naitwa Filipo Matias, ni mkuu wa huduma za maabara katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Katika kitengo cha maabara tunafanya kazi ya kutoa huduma za upimaji kwa wateja wetu. Huduma ambazo zilikuwa hazipo na sasa hivi zimeongezeka, kuna huduma hivi vipimo vinaitwa vipimo vya homoni. Hizi vipimo vya hormones ni vichache sana, vilikuwa vifanyiki hapo nyuma, na sasa hivi tumeletewa mashine za kisasa ambavyo vinafanya vipimo hivyo na tunafurahia na wateja wetu wanapata huduma. Lakini pia kikubwa zaidi kuna hizi mashine na idara ya histopatholojia ambayo zina deal na uchunguzi wa kansa mbalimbali. Ni huduma bora zaidi ambayo tumeletewa kwa sasa na hakuna maeneo mengine yoyote ile kwa level ya mkoa isipokuwa Mount Meru peke yake. Ni huduma kubwa ambazo zinatolewa na zinahudumia mikoa mbalimbali za ukanda huu wa kaskazini, kwa mfano Manyara na maeneo mengine tunaletewa sampuli mbalimbali zinachakatwa hapo Mount Meru. Kwa hiyo ni huduma kubwa ambayo maeneo mengine mengi huwa haipatikani. Hakuna mteja ambaye anafika sehemu akakaa muda mrefu na majibu yake kuchukua muda mrefu. Katika eneo hilo sisi tumefanya maboresho makubwa, tumehakikisha kwamba kila kipimo kitakachotolewa ndani ya maabara yetu ya mkoa wa Arusha Mount Meru, majibu yote yanatoka ndani ya lisali moja. Hiyo ni kazi kubwa ambayo si rahisi, tumeifanya kama wataalamu wa maabara kuhakikisha kwamba ndani ya lisali moja au chini ya hapo majibu yote yanakuwa tayari na mteja anapata matibabu yake kwa wakati. Na hii imetusaidia sana na kuwavutia wateja walio wengi. Na sisi ndo msimamo wetu na mkakati wetu, na kila siku tunakumbushana kufanya hivyo. Maabara zizo nyingi, kuna kitu kinaitwa huduma endelevu, huwaga inakosekana. Lakini sisi kupitia uongozi wetu wa hospitali tumejipanga kuhakikisha kwamba mashine zote zinafanya kazi na muda wote reagent ama dawa zinazotumika zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo kufanya hivyo tumehakikisha kwamba huduma zetu za maabara zinakuwa endelevu, kuhakikisha kwamba mteja akifika, kila anapofika akosi huduma yoyote. Hiyo ni achievement moja kubwa ambayo tumeifikia hapa katika hospitali yetu ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Tumekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba kabla mteja hajaanzishiwa dawa, tunawashauri madaktari wetu kuhakikisha kwamba anatoa sampuli ili ziweze kuoteshwa hasa kwenye kidonda au ya damu ama mkojo ama choo na sampuli zingine. Baada ya sisi kuotesha hizo sample, tunajaribu dawa tulizonazo. Tuna aina nyingi za dawa ndani ya maabara yetu, kuona kwamba ni dawa ipi kati ya hizo tulizonazo zinaweza zikamsaidia mteja huo, aidha kwenye kidonda au kwenye damu ama kwenye mkojo hata choo. Kwa hiyo tukishajua hivyo, tunamtaarifu daktari kwamba dawa hii 1 2 3 ndio inaweza ikamponyesha huyu mteja au ikaua mdudu inayomsumbua kwenye mwili wake. Hiyo ni achievement kubwa na ni maabara chache sana zinafanya kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma bora kwa ustawi wao wenyewe. Pekee nawashukuru viongozi wetu wa hospitali na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo inahakikisha kwamba kipaumbele kinakuwa afya ya wananchi wake ambao wanawasimamia. Kwa jitihada zote zinazofanyika hapa ya kuhakikisha kwamba kuna wataalamu wa kutosha, lakini pia kuna mashine na vitendanishi. Hiyo ni jitihada za serikali. Sisi wenyewe hatuwezi kununua vitendanishi hivyo bila mkono wa serikali. Kwa hiyo nawashukuru kipekee na nawaombea waendelee kutoa huduma hiyo ili walau ustawi wa Wanatanzania uwe imara zaidi.